Pate mchango wako kuhusiana na semi zake Rais Uhuru Kenyatta. Amesema kwamba sasa hataki siasa na kwamba maendeleo ni kwa Wakenya wote, sio katika tu eneo ambalo ametoka yeye. Hebu toa semi zako na vilevile kuhusiana na semi zake Moses Kuria akiwa mmojawapo wa viongozi kutoka eneo la kati mwa Kenya.
Lakini sarakasi ambazo tumeona hapa,
Wambua, nashukuru sana. Sikutaka sana kuingilia swala la mambo ya rais na Moses Kuria.
tunajua hiyo ni labda watu wamevuta bangi, na ni kweli useme Boni Khalwale is a doctor.
Ningekuomba tu kukusihi kwamba rais ni kiongozi wa taifa na amesema mara nyingi kwamba tufanye kazi na tuzingatie yale ya kusaidia wananchi.
He is of sound mind. Hakukosea akisema tuunge deputy president mkono. Alafu wengine juzi ndio wameshika uongozi na Malala, wakati wanafanyiwa orientation mambo ya parliament, wanataka kuongea mambo ya nchi.
Mimi ningekuomba tu niseme kuhusu gharama ya matibabu ambaye kiongozi wa taifa ametuhimiza kwamba tuishughulikie.
Can you compare with Boni Khalwale?
Mimi ningetaka kusema Wambua kwamba tuko hapa katika Ng'enyilel kwa mazishi ya msichana mmoja ambaye aliaga dunia kule Aga Khan, na gharama ya matibabu vile ulivyosema imekuwa ni nightmare katika jamii ambayo hawajiwezi.
So we cannot accept kuwa viongozi ambao wako na historia ya kazi for now over 20 years wakifanya kazi, watu wanakuja kufanyia training viongozi wetu ambao wamekomaa kuongoza nchi hii. We cannot accept. Na tumesema hivyo hivyo 2022,
Hapa hivi leo tukizungumza, tunamzika huyu msichana
whether there was an agreement or no, tunajua 2022 ni nani.
kwa deni, kwa sababu familia hii haingeweza kujimudu kulipa deni.
Si namna hiyo?
Tukaingilia kama viongozi kushawishi management ya Aga Khan ili waruhusu sisi kumzika huyu msichana siku ya leo.
Niliona mwingine aliresign juzi because of pressure, because sasa alipoelewa mambo yameanza kwenda wapi.
Lakini ile inastajabisha sana. Mimi tangu nisaliwe hata sasa hivi ninashangaa shindano moja ambaye ilithibitishwa kwa milioni 2.
Mimi nilimwomba pia resign kuwa Kenyan citizen because he doesn't deserve even to stay in Kenya.
Hiyo imetutia uchungu sana famili hii vile navyosema, na Wakenya wengine ambaye wako mali kwingi.
Kumbe we confused Miguna with Maraga. You see? So mimi ningependa kusema pole na Mutai amekuwa
Mimi ningetaka kusema badala ya sisi
amekuwa ni former councillor na tunakutambua.
kuzungumza mambo mengi, ningeomba sana tuangalie wananchi ya mashinani.
Ndiposa wananchi hao wamesimama na wewe. Nasema pole, Mwenyezi Mungu akubariki na pia pole kwa kanisa la Katoliki.
Ningeomba counties, ningeomba referral hospitals ziangaliwe, kwa sababu private hospital kwa sasa imehujumu wananchi wa kawaida.
Asante sana Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa nafasi hii ambaye viongozi wanasema.
Sasa leo hii Wambua, tunaenda kulipa deni baada ya kumzika huyu msichana, tunatafuta namna ya kulipa deni, na hii deni vile nimekuambia ni milioni 6.
Kwa hivyo ningependa kumkaribisha Mwana Kioe aje aseme pole.
Milioni 6 kwa familia aina hii, mimi sijui wataitoa wapi.
Karibu.
Na vile mimi navyoona serikali, naomba serikali leo hii waanze waondolee mzigo mkubwa huyu ambaye ametuacha na familia ya boma hii. Otherwise mimi nimekuja hapa kuangalia vile wanaishi, huyu hawataweza kuwa na maisha baada ya hii mazishi ya leo, ni kwa sababu lazima walipe hiyo deni. Na mimi sitaki kuongeza neno lolote Wambua, Wakenya wanaumia zaidi kwa maneno ya matibabu. Na nikitaka tu kushawishi, nataka wabunge, nataka kuhimiza wabunge wachukue nguvu zao mingi, waangalie yale inakuza wananchi. Mimi naangalia tendo moja ama wazo moja ambaye inaweza kusaidia wananchi ni mambo ya matibabu. Gharama ya matibabu sasa imeshinda ukimwi, and people are really suffering. Yeah, hata huyu mzazi alikuwa amesema afadhali atonate huyu mtoto ili wale watu wa Aga Khan waweze kumzika. Kwa hivyo hiyo tu ndio tunasema kama viongozi. Hii maneno mengine tunaendelea kuambiwa na rais kwamba tufanye kazi.
Vile mwingine wametangulia kusema familia ya kutoka hapa Poleni umepata faraja zaidi kupoteza mtoto na gharama ya hospitali ambayo imekuwa juu sana, lakini tumeshikwa mkono na majirani
Tungetaka heshima iwe baina ya rais na viongozi wale wengine wote. Na mimi haya ndio naweza kusema Wambua kwa siku ya leo. Asante.
na familia zetu ambao wamekaa
Kuna huu mpango, hatutazungumzia mambo ya rais kwa sasa. Kuna huu mpango wa Universal Healthcare ama mpango wa afya kwa wote Wakenya wote. Unahisi pengine utakuwa na uwezo wa kusuluhisha mambo ama visa kama hivi ambavyo tunashuhudia, huu mtoto ambaye bila shaka anadaiwa zaidi ya shilingi milioni 6 kwa sasa?
Wacha niombe Mheshimiwa Khalwale
Unaona kwamba ni mpango ambao pengine utabadilisha hali ya afya hapa nchini?
hii deni ambayo ni deni kubwa sana, lakini kupitia viongozi hawa walipeana tu mwili.
Shida kubwa Wambua ni kwamba yale yote tunayasema yanasemwa kwa ngazi ya kitaifa.
Lakini ni deni ambayo
Naam.
Kama hii maneno ingelisemwa katika ngazi ya mashinani, tungeweza kufaulu.
ukiangalia pia ni deni kubwa sana,
The only option ile mimi si tunaona kama wakaaji, viongozi na wauliza mashinani, mashinani iko na shida kubwa sana.
deni ambaye ukijaribu kuangalia ikiwezekana, sababu viongozi wetu walifanya wakapeana kwa wizara hiyo,
Ikisemwa inasemwa kwa sauti, lakini kufikia mwananchi wa kawaida haifiki. Kwa hivyo hata hiyo ikisemwa, unless the minister na wale wako in charge watembelee wananchi katika mashinani, hawawezi kuelewa.
kwa heshima pekee ya viongozi wetu ya Mheshimiwa
Ukiangalia hapa mahali niko ni kichaka, hali ambaye wananchi wako, lakini ikiwa inazungumziwa kule juu, tungetaka hivi ili ifikie wananchi, all dispensaries katika mashinani ziwekwe katika level 4, inaweza kusaidia at least kila tarafa katika wilaya, katika location iweke kitu ambaye inaweza kusaidia wananchi.
wakaaji wa milioni 1 tunapata ile kusema
Ukiangalia sasa from here kuenda the next referral hospital is about 50 kilometers. Some of these people wanatumia bodaboda. Bodaboda kwa sasa haifanyi kazi. Na mimi nikasema kitu moja, Wambua, yale unasikia matibabu si kwa matajiri.
kwa wanafunzi na watoto wetu sababu tumepoteza huyu. Endeleeni kusoma kwa bidii, kuona ya kwamba
Matibabu sasa iangazwe kwa binadamu wa Kenya ambaye hawajiwezi, na ni wengi sana, na wengi wao wamepoteza maisha vile tunavyoona.
kama Mheshimiwa Khalwale na
Kwa hivyo mimi ningeomba tu kwa njia ya unyenyekevu kwamba rais wetu,
siasa ya 2022 imeanza, tuache tukubali imeanza,
county government waingilie jambo la matibabu, gharama ya matibabu ije chini ya mashinani na ishuke ije katika tarafa, ili watu waweze kuweza kupata matibabu kwa njia haraka.
lakini tunataka tuwaeleze historia fupi ya kwamba Mheshimiwa Ruto amekuwa mjumbe hapa miaka 15 ambao unaona hapa kura wa Turbo sasa Eldoret North ambaye ni gavana Zuri
Watu wengi wanakufa bila kuelewa ugonjwa gani. Na pia nataka niseme kitu ya mwisho.
ni kiongozi ambaye anastahili kwa
Hii matibabu inazungumzia kwetu, ukiangalia nurse wanamuita daktari.
na wote tumepiga kura hiyo miaka 15 akiweza kutimizwa na historia ambayo haijawahi
Nurses ni kama support staff, lakini huku katika mashinani watu wengi wanaita nurses doctor. Ni kwa sababu hawaelewi. We don't have wale mnaita professional wa kuhandle, you know, doctor watapima, watafanya nini, lakini hapa wakikutana na nurse wamefika mwisho.
Alipokuwa waziri wa kilimo, sisi kama jamii ya Turbo Eldoret North na Rift Valley kwa jumla tulinufaika sana hii subsidy ilianza wakati yake, subsidy ya mbolea.
Kwa hivyo tukizungumzia mambo ya health universal hiyo ambayo tunazungumzia iko katika ngazi ya kitaifa,
Nataka kusema kama viongozi ambao wanaweka
Naam.
lakini nataka ishuke zaidi na watu waelimishwe kuhusu maneno ya matibabu.
barabara, wanakata miti na kuangusha kwa barabara ambayo sio
Naam, asante sana Bwana Farouk Kibet, lakini bila shaka sitakuacha uondoke kabla sijakuuliza swali moja la mwisho, si kuhusiana na maswala ya kiongozi wa taifa ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta, lakini swala moja tu ambapo aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee alijiondoa mamlakani na akasema kwamba ataweza kutumia kila njia kuona kwamba anampinga naibu rais William Ruto kutowania kiti cha urais mwaka 2022.
tuko na mashine ya kukata hizo miti, watasimamisha, wanaangusha tukiwa na power saw. Nataka niombe Mheshimiwa umekuwa na wale wengine ya kwamba Mheshimiwa Deputy anastahili kuwa
Pengine semi zako kuhusiana na hilo ni zipi?
Nataka niombe viongozi wa Central walisema kwamba
Nataka kusema yeye sio mtu ya kwanza kuresign. Alafu ya pili, sio yeye pia atakuwa mtu ya kwanza kupinga naibu wa rais.
lakini kuna kitu wanaeleza ambayo iko miongoni wa viongozi wetu wa hii wasimu wanaelekeza mahali.
Kwa hivyo mambo yatakuwa sawa. Yeye alikuwa na uamuzi wake na anajua ni kwa nini alifanya hivyo.
Unajua wasimu wakiongea na usemi, kuna kitu alikuwa naye lakini anataka kupeana watu.
Kwa hivyo hiyo ingine ya kusema atapinga rais atafanya nini, tumeona hata sisi tulishinda kura, mtu mmoja akaenda kotini ambaye alikuwa Raila Odinga, alafu election ikakuwa ikatangazwa kwamba irudiwe.
So kama kuna agreement ilifanywa hapa sisi kama wakaaji jua ni kwamba Mheshimiwa Deputy President alifanya afikie mahali hapo sasa.
Bado leo hii kiongozi wa upinzani anatembea na rais.
Na wao sasa kama viongozi wa Central wafanye hivyo kwetu, hata na
So siasa is not permanent, hakuna uadui na hakuna nini. Naamini tutarudiana na mwenzetu hapo mbeleni, tutarudiana, hakuna wasiwasi.
lakini wasianze viwili mapema, wasianze kusema maneno ambayo hayastahili.
Yeye hana boma ingine ya kwenda. Shida kubwa ni kwamba aliresign, lakini hakusema anaenda wapi. Alisema tu anaenda kupumzika kwa one of our rooms.
Tunasema asante, lakini wewe tunakuheshimu kama kiongozi wa serikali hii Ulipoongea katika mazishi
We have many rooms. Na mimi vile ninavyojua naibu wa rais ni mtu kutaka kila mtu, na yeye hakusema kwa ubaya. Unajua kuna maoni ingine ambaye akienda kufikiria baadaye atarudi, na sisi hatuna uhasama.
ulikuwa record ni watu na wewe ni kiongozi wetu, sijafurahia sababu viongozi wao wanakuja hapa tunawaheshimu, hivyo viongozi wetu wanapoenda area zao
Yeye ni mwenzetu, yeye tumejenga chama pamoja na tunataka kwenda mbele tukiwa kitu kimoja na yeye.
sisi tunaheshimu Khalwale mpaka sasa.
Sisi hatuna ubaya ama hasira ama hata yeye hana hiyo. Najua yeye atataka tufanye kazi pamoja tukienda mbele, na vile navyosema tutapingwa na wengi, wengi watatuunga mkono, na yeye atakuwa mmoja ambaye atatuunga mkono na atapiga kura akijua kwamba rais wa Kenya atakuwa William Ruto.
Huyu mheshimiwa afanye yule mheshimiwa wa kwanza anastahili kuinua mkono Sisi tulipiga kura hapa Turbo,
Asante sana.
Asante sana,
tukapea
Wambua.
asante sana Bwana Farouk Kibet ambaye ni msaidizi wake naibu rais William Ruto kutoka eneo hilo la Turbo ambaye ni katika bonde la Ufa hapa nchini, tukizungumza naye kuhusiana na maswala ya afya na bila shaka.